Ah, mi ndo nimesema ukicompare tu hizo game zao.
Aha.
Ako sawa.
Why, kwa nini unamushikashika hapa mbele yetu?
Huyu kijana amenikosea heshima sana. Huyu. Ai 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 ai.
Hakuna kitu mbaya kama mi nilifika form 4.
Ehe. Yeah.
Unaona? Saa hii unafikirianga unaona ningeenda college. Si ningekuwa at least na kakazi ama ningeajiriwa mahali kwa kaofisi. Huu mtu anataka ukae tu kwa nyumba throughout.
Okay.
Hadi kutoka mpaka uexplain I'm going here because of this, because of that.
Na kuna mtu anasema hapa ati you protect what is yours. Is that really protecting what is yours? Kwa sababu kama hukui allowed hata kuenda kufanya shopping, uchukue
Majukumu ni mimi.
Aje?
Yes, pale kwa nyumba ukisema ni kukaa, yes unakaa, lakini si kila kitu unapata.
Majukumu mi sijakataa. Sijakataa kufanya kazi, usiseme majukumu ni wewe.
No, sitaki kufanya hata kazi. Nataka tu wewe ukae vile uko. Mimi
Lakini wewe ukwangi nyumbani, yeye analala peke yake, una expect sasa aendelee kuishi?
Mgani?
Si relax. Simuogopa, hawezi fanya anything.
Aje sasa. Wewe si ndio boss hapa.
Tuliongea hadi tuna move on na move in na wewe.
Bosi kweli hizi ni gani bana? Na nani? Hai.
Huyu ndo una move na
Unaniruka juu
Nani?
oh, na yeye.
Si nani sasa?
Si wewe ndo uliniletea huyu anileteange vitu kwa nyumba.
Ni huyu. Ni huyu.
Ai, si mimi.
Ni huyu.
Ni boss. Ona bosi, bosi, acha cheki.
Ni huyu.
Kamanda
Mimi
Ni huyu.
Karada.
acha cheki.
Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Now, Angels, I want us to keep on subscribing on this channel. Actually, we are doing a very good job, okay? Tunaenda tu tukisonga tukipanda. Very soon, we are going to celebrate 100,000 subscribers here. Mchezo mchezo tu. And of course, make sure you like this banger. That's very important. Now, make sure you watch this video. You asked for follow-up videos, and I believe we have been very, very consistent in bringing you these bangers. So, of course, mkiniona hapa siku ya leo, you already know someone came back to the show. And of course, niko hapa na Mr. Peter ambaye ni chef. How are you, sir?
I'm good, madam.
Uko salama?
Yeah, niko asante, asante.
You look so nice today. Unahisi aje?
Niko sawa, nasikia vizuri.
Karibu.
Nimeshukuru.
Yes. I know last time we were here and of course it is your wife ambaye alikuwa amekuja kwa show, Madam Mso, na alikuwa anataka muachane kwa sababu she was saying wewe haumpatii freedom. Yes, una provide kila kitu, unampatia kenye anataka, watoto wenyu wawili unawapeleka shule, wanasoma, hawakosi chakula, hawakosi mavazi, hawakosi pahali pa kukaa, lakini sasa hana freedom. Haumwachi pesa, lazima utumane watu. Hautaki atoke nje, ati ataonekana na wanaume. Hautaki hata akienda salon na umpatii pesa, unalipa direct kwa till ya salon. Sasa unaona hiyo maisha yeye angekubali.
Yeah.
And she also said that alipatana na wewe akiwa msichana mdogo sana because you were her first lover when she was only 17.
Yeah,
And she told us alichukua ID akiwa kwa ndoa.
kwangu, right, right.
Si ndio?
Yeah, iko sawa.
Yeah, so you can imagine that kind of a frustration. But of course najua tulikuwa na mazungumzo mengi na we came to find out a lot of things. Tukagundua kumbe mtu ambaye alikuwa anataka kumove on na yeye ni mtu ambaye ulikuwa umeajiri kazi, na pia tukagundua kumbe pia wewe hukukuwa mchache, ulikuwa na wanawake hapa kule. Huh? Si ati una neglect baby, lakini kuna wanawake ambao uko nao huku nje. Sasa hata leo tunashangaa mbona wewe ulitaka turudi kwa show.
Mimi kitu nilikuwa ama tuseme nimetaka niturudi kwa nini kwa show. Nilikuwa nataka nyumba yangu ikuwe kwa amani, yani nirudishe boma yangu.
Okay. Na hiyo sasa inanipatia swali ingine kwako.
Sikuwa
Kwa sababu last time tukitoka hapa kila mtu alikuwa amekosana. What happened?
Yes. Hatukukuwa tunaelewana kabisa juu vile kulikuwa sasa unaelewa tu oh, kulikuja tukapitana kabisa. Hata ni vile nilitoka hapa kufika kwa nyumba nikapata kila kitu iko vyake. Sio maid wamefukuza, sio kila kitu.
Alifukuza maid.
Yeah.
Aha.
Kila kitu kwa nyumba haieleweki. Hata mimi nikasema we.
Hata yeye kukuja kaniambia bila mimi sasa sijui oh. Maneno imekuwa mingi hapo.
Okay. So hamungeweza kukaanishana kwa nyumba?
Hatungeweza kabisa.
Nani alitoka?
Mtu alitoka kwanza, mimi ndio nilitoka juu ya niliona hakuna haja.
Okay.
Nikaamua nitoke. Na hiyo pia nilikuwa bado na events fulani. So niliteka
Ukaenda tu shughuli zako. Okay.
So Nikamwacha yeye na mtoto na watoto hapo.
ukamwacha yeye na watoto. Okay.
So kitu imenileta ni ile nataka nirudishe amani na bibi wangu.
Okay. So after alikuja hapa akakudhalilisha, tukapata vile tulipata, wewe bado unataka mrudiane?
Nataka turudiane. Hata hizo maneno zilifanyika zote, sikukuwa najua kumbe bibi akiwa kwa nyumba haifai ati kila kitu ni bill, delivery.
Yeah.
Hapo ndio nilijifunza.
Okay.
Kwa sasa, kwa saa hii mimi Nimetaka kumfuatia kama ni freedom, nimesha change kabisa.
unataka kumpatia freedom. Okay.
Yeah.
So anaweza akafanya mambo yake akitaka.
Anaweza fanya depending pia.
Okay. Unajua kama umeweka hivyo mtu for 9 years, pia inakuwa ngumu sana kubadilisha ama kubadilika, right? So lakini ni pole pole tu.
Yeah.
Of course tuko hapa na mke wako. Komanda, utatuletea mke wa Mr. Peter akuje hapa tuongee na yeye, tusikie yeye kama anataka pia kuwa kwa hii mahusiano, because last time when she was here alisema yeye she is done.
No, naelewa, lakini hii wakati nimekaa muda, wakati wengine wagumu. Yaani nikikaa hivi nikumbuke watoto wangu, siwezi tamani watoto wangu waende hivyo. Alafu hizo maneno zenye alikuwa anasema, unajua ukiwa nini huwezi jua kama uko wrong ama uko right. Sasa hapo nilijua pia makosa yangu.
yako
So saa hii nimerekebisha, I'm ready kenye ataniambia. Hata kazini huko au wenye nilikuwa mastaff nini, nilichange.
Okay.
Saa hii watakuwa wanafanya kazi, mimi nikiwa kwa nyumba yangu.
Alright.
Yeah.
Sawa sawa. Hi. Oh, you look so nice.
We are matching.
We are matching, si ndio? Let me match you. Wow, karibu sana.
Asante. Unakaa poa pia wewe.
Yeah, you look so good. Thank you, Commander. Uko poa?
Niko poa.
Karibu.
Asante.
It's been a while.
It's been a while.
Yes, that dress looks so nice on you.
Thank you.
Yes. Of course niko hapa na mzee wako. Sijui kama bado muna consider each other mzee na mke ama kunaendaje, lakini tutajua. Mlikuwa mnataka msalimiane ama tuanze tu?
Kenye kinaweza kuwa karibu.
Nimesalimiana, nimesema saseni.
Oh, umesema hey.
Hata kama ni kuhug.
Yeah, wewe unataka hug.
Hata kama ni kuhug.
Utahug?
Anipate tu hapa.
Okay. Akupate tu. Sawa. That's good. Of course, najua last time tulikuwa hapa kwa show and you were not happy in your marriage. You wanted out, you had someone else and a lot happened. Si ni kweli? Na mzee ameniambia wakati mlienda nyumbani hamungeweza kukaa pamoja kuelewana. So yeye alitoka kwa sababu pia alikuwa na shughuli za kikazi, na I wanted to know on your end, kwa sababu nimesikia ulifukuza Nekesa. What happened?
Sasa utakaaje nyumba moja na co-wife?
Wow.
Alienda.
Alienda.
Hata sina house girl saa hii. Nimeamua nikae hivyo.
Okay. What about your lover boy, Mr. Victor?
Kai, hadi simkumbukangi.
Haumkumbuki?
Tulimalizana, nilichukua pikipiki yangu juu ilikuwa kwa jina yangu.
Okay.
Bado nailipia though, but nilipe, kuna kakazin kangu fulani kalimaliza shule. Hako ndio kana
So unapata mihela mihela?
At least napata pa.
Okay, now you are a business lady.
No,
that's what you wanted, si ndio?
Trying, eh.
Yeah. Which is good to have your own money.
Exactly.
Yeah.
Hata yeye anaona difference. Juu mambo ya watoto, juu for now ni watoto, simuitishi itishi sana.
Okay. Alright. Na wewe health wise uko aje?
Niko poa.
Okay.
I was crying. Na nikachukua zile pesa zilikuwa kwa till. Yeah. Nikafanyia one two one two kwa nyumba.
Alright.
Zingine nikasave juu ya watoi.
So wewe you have been okay.
Yeah.
Lakini hamjakuwa mkiongea.
Sasa mtu alitoka akaenda, utamtafuta? Si aende kwa kina Ivy.
Kina Ivy bado mnafanya kazi pamoja?
Sasa hana nyumba ingine, unaweza sema analalanga wapi?
Okay. Unalalanga wapi, Mr. Peter?
Nakuwa tu shughuli shughuli. Sometimes lodge huko nalala kidogo. Hivyo hivyo tu, lakini sasa nisha change.
Na kina Ivy?
Hao kina Ivy wote nilifuta kazi. Saa hii nimepata wengine, hata saa hii niko nimewawachia kazi, sitaki. Nataka wakuwe wakifanya kazi.
Sasa wewe umekuwa boss.
Mimi ni kuwapanga tu.
Okay. I mean, that's good progress.
Kenye nimejionea ni mingi. Sasa hii nataka tu kufocus na familia yangu.
Na hapa ndo unataka kufocus kwa hii familia.
Nataka kufocus na yeye. Yeah, na hawa watoto.
Sasa mimi nitasema.
Hey, si wewe ndo wanataka kufocus na wewe.
Sasa hiyo time yote tangu atoke hadi kuulizia watoto, hata mi asiniulizie, mi ni mtu mzima. Hata kuulizia watoi wako aje.
Hajakuwa akiuliza. But si bado anatuma pesa?
Anatuma.
Sasa anatuma kwa M-Pesa yako?
Eh.
Okay. Hatumi mtu ati analeta vitu.
But bado ile pikipiki mwenye nilipea bado anatufanyianga errands.
Oh, your cousin now. All right. All right. Do you want to have this conversation with your husband muone kama mtarudiana?
For now. Sahii hata niko, unajua niko in shock. Mtu sijamuona. Hata nashangaa hizi nguo ametoa wapi.
Okay. But sasa tuko hapa.
Maybe ako na boma zingine na huko.
Tuko hapa sasa.
Nimekuwa nikitafuta. Bado mko kwa roho yangu. Si ati nimewawacha. Ile siku nilitoka hapa nikafika kwa nyumba nikapata maneno si mzuri, ilibidi nimpatie Ya, niliona juu sisi wote tuko na hasira, itakuwa ngumu vile tutakaa kwa hiyo nyumba.
Time. Kweli.
Nikaona hapana, wacha nijipatie hata kaa ni wiki moja. Bahati mzuri pia kazi
Ikakuja.
nikapitia hapo nikiendanga.
Okay.
Yeah. Lakini saa hii maneno imechange, si vile kulikuwa.
Juu wewe ulikuwa ndo ume move on. Sasa are you ready to move back with your husband?
Is he ready?
I'm ready.
How?
Ndio maana nimekuja. Yeah. Niko ready 100%.
After kudisappear hiyo time yote, saa hii you are ready?
Hiyo ilikuwa juu ya sikutaka maneno mingi na sikuwa nataka nipoteze familia. Unajua maneno mengine ingekuwa pale mingi sana. Nikasema wacha nipatiane kagap.
Okay.
So saa hii nimerudi, ni kuomba msamaha na tuendelee.
So mnaombana msamaha ama ni wewe tu ndo unaomba msamaha?
Namuomba msamaha mimi.
On your own behalf.
Yeah, on my own behalf.
Okay.
Na niko ready kenye ataniambia. Zile maneno nilikuwa maybe oh sijui nini, sikukuwa najua. Nilikuwa najua as a man inafaa kutreat hivyo bibi.
Unamfungia kama kondoo.
Ama mke.
That's what you were saying. Ulikuwa unafungiwa kama kondoo.
Ndio aweze kuzurura na kunisengenya na house girl.
Sasa saa hii nimechange.
Kwanza that was the worst part.
Hiyo naomba msamaha kabisa. Sikukuwa najua.
Huko unajua?
Vitu kama hizo mi naomba msamaha saa hii. Sijui nikuambie aje ndo ujue niko serious.
For now siko ready haki.
Kwa sababu gani?
Mentally sijajiprepare.
Okay.
Mi hata venye umenipigia I was like, sasa tena nini? Mi siko ready.
Kwa sababu is it just mental ama kuna vitu zingine ambazo zinaendelea?
Mental tu. Saa hii niko tu, acha tu ni focus tu na Ako kakazi, kuna kazi ingine pia nafikiria kuweka. Na hata unaona yeye yuko involved. Zile pesa nilimuibia ndizo najipanga panga nazo.
Okay. So for you, you want your independence.
Yeah.
That's it.
For now, nataka tu independence yangu.
Okay.
Yeye tu akae tu kwa hizo kichaka alienda, akae tu huko kwanza.
Hapana, wacha Mama Ryan. Mimi
Juu sasa
kitu nakuomba, hizo maneno zenye zilifanyika zote tusahau, turudi upya.
Msameane mrudi.
Yeah, na tuanze upya.
Yeah.
Sawa.
Na lakini wewe hutaki kuanza upya kwa nini?
Mi naona huu mtu kuna ile picture nilikuwa nayo. Naona hata nikiwa kwa nyumba nilikuwa nimetulia tu.
Yeah.
Sikuwa ati na mambo. Hata huyu mtu mwenye tulikuwa naye, si unaona ni yeye bado aliniintroduce kwake. Juu mi sikuwa na mambo ya huko nje, huko nje. But now I feel like I need some time nisi make decisions za haraka. Unaona? Nifikirie fikirie kwanza.
Watoto hawajamiss baba yao?
Yeye hajamiss watoto.
Kwanza nimewamiss sana, ndio maana nimekuja.
Aje?
Nimewamiss mbaya sana.
Umewamiss after how long?
Only 2 weeks.
Na hata before that bado huko umewaona.
Ni kitu almost 2 weeks. Unaona? So tutengeleze nyumba yetu, tuache hizi maneno ndogo ndogo hizi, kama ni hasira tuachane nazo.
Ama wewe bado uko na huyo mtu?
Huyo hata
Ama uko na mtu mwingine? Kwa nini hutaki? Why are you not open to this conversation?
I'm not ready for now. Na feel like unajua huyu mtu alikuwa amenifanya nikae peke yangu nizoee. Sasa hii what will change? Let's assume nimemsamehea.
Sasa hii bado uko peke yako na watoto wako wawili.
Kitu imeondoka ni house girl tu.
But everything else is the same.
Eh, juu hata hakuangi. What will change?
Kila kitu ita change.
What is kila kitu?
Niko na imani kila kitu ita change.
Kila kitu ndio.
Hata kama ni hapo, kama ni kuhama tutahama, kila kitu. Yani nimechange kila kitu. In case ukubali tu hii msamaha wangu, wewe utajionea tu mwenyewe.
Kwa sababu sasa hii umeachia watu kazi, so you can be free to be at home.
Kwanza hiyo ya nia kukaziwa hiyo.
Yeah.
Hiyo nimewacha kabisa.
Okay.
Yeah.
So there was no need for this conversation according to you.
Why didn't he approach me first?
Si amekuja hapa, si ndio hawa sisi?
Let me think. Now, kumsamehea nitamsamehea, itabidi juu ya watoto. Juu kwa hiyo nyumba unajua lazima akuje kwa watoto. But let's take a day at a time.
Okay. A day at a time. Muone kama mta get on the same page.
Tuone kama hiyo vibe itarudi.
Alright. Is that okay with you?
Na aseme kama anarudi kwa nyumba ama atakuwa anatoka kwenye yako anakuja.
So you are okay with him coming back to the house?
Yes, lazima akuje aone watoto wake. Siwezi mkataza.
Unarudi kwa nyumba?
Kwa hata tukitoka tu hapa, huko ndo narudi.
Okay.
Kuambia hata kule kazini, wale wenye walikuwa huko kitambo wote niliwafuta kazi na nikaleta wageni. Hao wageni kazi yao tu ni kuniambia nawapa. Unajua ilikuwa sasa tunaenda nao kazi huko tunakimbizana, sasa hii si hivyo. Saa hii ni wananipigia simu. So saa hii niko na time yake.
Alright.
Yes.
So
kama ni ya saa hii, kama ni time niko na time.
Yeah.
Na hiyo ndo nimeshajigundua ilikuwa inani affect. Alafu na hizo shida ndogo ndogo ati oh, sijui za till, sijui kutumanisha. Saa hii hata vitu zingine nitakuwa namwachia afanye ama tutakuwa tunafanya na yeye.
Okay. Na wewe kuna anything else that you want to add ama that's it?
Hadi kwa hiyo kazi yake, unajua mi ani involvingi kwa anything. Hadi kwa hiyo kazi yake mi hata na prefer mi Nikuwe naambiwa venye wanampigia kumwambia mambo ya kazi, pia mimi nikuwe naambi.
But where you don't know that job?
But it's his job, it should be my job too.
Okay. So you want wale wakuwe wanakupigia wewe ama wanampigia yeye alafu anakuambia?
Inakuwa ni kama joint business. Mi najua kitu inaendelea na yeye.
Are you open to that?
Okay.
Juu pia mimi hii ya pikipiki si anajua naleteangwa hii do.
Okay.
Na maybe nafanya hivi na hivi. Hata hiyo mambo ya biashara sijui kama amejua, but nilikuwa nimemtajia.
Okay. So mkuwe open with everything.
Yeah, tuko ready, niko ready kwa hiyo.
Juu openness Ndio hakuna.
Okay, hiyo ndio wewe unataka and you're ready to do that.
I'm ready, yeah.
Na wewe on your end, what are you going to change ama what is going to be different?
I'll try and I will not try. I will nitajaribu kumuheshimu. Alafu kucommunicate na yeye juu hakuna kitu mbaya kama kucommunicate na mtu aongei na wewe. Unakuongelesha umeninyamazia. Si obvious nitakurudishia vibaya, nitakuuliza unanyamazia, unadhani hivyo.
Okay. So communication improve kati yenu, msifichane vitu. All right. I think we are getting somewhere. I think, Angels, we are going to end this there. I want you guys to advise them, muwaambie what you are thinking. Kama wewe unarudi kwa nyumba, it is fine urudi kwa nyumba. Muone how you are going to start living together without really, you know, kupenya ama kuendaenda nje ya ndoa, si ndio? That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.